Shalom mtoto wa Mungu. Shalom, shalom, shalom. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ali hai. Imani yangu uko mzima wa afya kabisa kabisa kabisa. Na naamini Mungu amekupa neema, amekupa nafasi, amekupa tena kibali kusimama kwenye makusudi na nafasi ambayo amekuitia siku hii ya leo. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili yako ambaye wewe umetenga muda wako walau asubuhi hii kujifunza hekima na maarifa ya Mungu ambayo ameyakusudia uyasikie siku hii ya leo. Basi natamani tukajifunze mambo machache sana ambayo yatatusaidia kutembea katika lile kusudi la Mungu na kuhakikisha tunapiga hatua kwenye maisha ambayo Mungu ametukusudia hapa duniani. Somo ambalo tatafakari siku hii ya leo, tutaangalia eneo la kusudi au wito. Nimekuwa na mzigo kufundisha hilo eneo. Ninaamini kwamba yuko mtu ambaye anaweza akasaidiwa kupitia mafundisho haya. Tulikuwa tumejifunza maeneo kadha wa kadha kwenye maeneo ya wito, na eneo ambalo leo natamani tuangalie ni eneo hili ambalo kwa nini tunaona watu wanatofautiana kwenye utendaji na wito wao ni mmoja. Unaweza ukaona ni kuna wachungaji 100, lakini wale wachungaji 100 ukiwaangalia unakuta kila mmoja ana namna ya kuchunga. Ana namna ya kuchunga. Na unaweza kukutana pia na makundi la manabii, kundi la mitume na kundi la wainjilisti na walimu pia. Lakini ukakuta namna ya utendaji wao uko tofauti. Nini kinachoweza kutofautisha hayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini natamani nifundishe hapo? Kwa sababu ni kweli kumekuwa na magrupu mengi na kumekuwa na utofauti, lakini asilimia kubwa ya watumishi wa Mungu wamekuwa wengine wanajifunza kwa watu, wanafanya kama watu wengine wanavyofanya, wengine wanajifunza baadhi ya materials kwa watu na wanayatumia, na hiyo inaleta utofauti, na wengi wamekuwa wanatumia njia mbalimbali za kutofautisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Lakini leo nataka nilete mtazamo tofauti kidogo ambao utamsaidia mtumishi wa Mungu aliyeitwa kwenye eneo fulani kupiga hatua ya ajabu sana na kuwa wa kipekee ambaye ataigwa na wala hataiga. Ndio maana leo ukiangalia walimu wakubwa na wa kipekee kwa Tanzania utamtaja ni Mwakasege na walimu wachache ambao tunao. Kwa nini hao walimu wakubwa na wa kipekee upekee wao unakuwa una utofauti mkubwa sana na wengine? Ni kwa nini wapo na kwa nini kuna walimu ambao wengi wanafanana? Yaani ni kweli wako, lakini ukiangalia unakuta aina ya mafundisho, namna wanavyopanga mafundisho yao, namna wanavyoenda wanafanana. Unakuja kujiuliza nini shida? Mbona ni walimu wachache ambao wako tofauti, wamebeba ule upekee? Au ukiangalia kwa nini wachungaji ni wachache waliobeba ule upekee halisi ambao unaleta matunda mpaka wengine wanaweza kufuata upekee wao. Hapa ndipo kuna siri. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya, ukianza na ule mstari wa sura ya kwanza mstari wa 18, anasema haya njooni tusemezane, asema Bwana. Ni mara nyingi sana watu wanapotafuta kuyajua makusudi yao au wito, wanakuwa wepesi kukaa chini na kumwomba Mungu na kuhakikisha kwamba Mungu amethibitisha kile ambacho wamesikia kwenda kufanya. Lakini wanapomaliza hapo huwa wanaingia kazini moja kwa moja na huwa wanapunguza ule uwezo wa kusikia nini Mungu anasema. Kwenye hii 18a anasema hivi, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Jambo ambalo Mungu ameliweka kipaumbele sana kwa mwanadamu ni kusemezana naye kila wakati. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo unakuja kuona Mungu kila jioni alikuwa akimtembelea Adamu na walikuwa wakikaa na Adamu na wanazungumza mambo kadha wa kadha. Kwa nini? Kwa sababu anajua Kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana ni kutoa maelekezo kwa mtu ambaye unatamani atembee vile ambavyo wewe unatamani. Ukiendelea ule mstari wa 19 anasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Hapa mwanzo kwenye A tumesoma A peke yake, anasema habari ya kusemezana naye. Alafu kumbe usiposemezana naye matokeo yake hauwezi kufanya yale anayoyataka. Nini kitatokea? Kwa sababu anachotaka Mungu ni akupe maelekezo ya kila hatua zako, ya kila namna ambavyo unatembea. Angalia kitu cha ajabu kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 3, ukianzia ule mstari wa 4 au ukianzia mstari wa 3 pale. Unamuona Mungu anapotaka kuanza safari na Samueli, anaanza kutengeneza sikio la Samueli kwanza. Na anatengenezaje? Anaanza kutengeneza bond, anaanza kutengeneza urafiki kati yeye na Samueli. Anamuita Samueli bila kuchoka mpaka anahakikisha Samueli sasa ana uwezo wa kumsikia Mungu sawa sawa. Ukisoma pia kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 4, tunaona Mungu anapomuita Yeremia anamwambia hivi, wewe nenda, lakini utakachosema mimi nitakupa. Atawezaje kumpa kama Yeremia hana sikio la kusikia? Atawezaje kumpa kama Yeremia hana sikio la kusikia? Na hapo ndipo tunapoweza kumtofautisha Yeremia na wengine. Sio mbwembwe, sio uvaaji, wala sio namna yoyote, ila ni vile ambavyo anaachilia mbele za watu. Mungu kila mmoja amemuumba kwa kusudi, na lile kusudi ameliweka liwafae watu fulani. Yaani ametuumba Mungu tufaidiane. Ameweka ndani yangu ualimu ili niwafae watu fulani na fulani na fulani. Sasa kama sikio langu sitaweza kuliweka sawasawa nikasikia kile Mungu anasema, nijue kwamba wale waliokusudiwa kuinuka kupitia mimi sitaweza kuwasaidia, kwa sababu kile nitakachokitoa hakitakuwa msaada kwao. Kwa hiyo nitajikuta ninatoa kweli, lakini hakiendi moja kwa moja kwao, kwa sababu sikio langu limefungwa na ule ufahamu wangu wa kuweza kusikia kile Mungu anasema unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo matokeo yake nini? Ninashindwa kutembea katika lile kusudi la Mungu litakaloweza kunisaidia kuwafikia wale waliokusudiwa moja kwa moja mimi niwafikie kupitia kile Mungu anaweka ndani yangu. Unaweza ukajiuliza kwa nini Yesu alikaa pamoja na wanafunzi wake almost miaka 3, lakini the end of the day anawaambia hapana, mimi naondoka, lakini kitu pekee mnachoweza kufanya ni kukaa mahali pamoja mpaka mtakapopokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini aliwasii wakae kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 3? Anawaambia kaeni mpaka mtakapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini anawasii wakae watulie mpaka watakapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu? Kwa sababu alijua kabisa ni kweli nimekaa nao, wamejifunza mambo mengi kwangu, lakini pasipo notrek ya usikivu sawa sawa ndani yao hakuna kitu wanaweza wakafanya. Hakuna mahali wanaweza wakaenda. Ni kweli kabisa wanaweza wakaiga kutoka kwangu, tulimuona mwalimu akifanya hivi, tulimuona mwalimu akiponya, tulimuona mwalimu alikuwa anaweka mikono namna hii, tulimuona mwalimu alikuwa anaomba namna hii. Kuna wengine alikuwa anapanda nao kila mara mlimani, lakini bado haikutosha kuwaamini waende kazini. Aliwasii wakae wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, yeye anaachilia kile cha Mungu sawasawa na makusudi halisi yaliyopo ndani yetu. Kwa unaweza ukakaa kwenye maombi na ukamsii Mungu akakuonyesha kusudi lako, lakini kama hautatengeneza uwezo wa usikivu wa sauti ya Mungu kuwa ni endelevu kwenye maisha yako, Ni hatari kwa sababu itafika siku utapishana na Mungu. Utajikuta unafanya kwa mazoea, unafanya kwa kujifunza kwa wengine, unaangalia namna wengine wanafanya ili wateke audience kwa namna yoyote ile. Lakini ujue kwamba ukiacha kusikia kile Mungu anasema, kuna namna utajitafuta, utaanza kujitafuta. Na utakapoanza kujitafuta ndipo utakapojikuta umepishana na kusudi halisi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninachotamani asubuhi ya leo ni kila mtu ambaye amejua kabisa wito wake, mimi wito wangu ni mwalimu, wito wangu mimi ni mtume, wito wangu mimi ni nabii, lazima kujitahidi kukaa chini na kutengeneza usikivu mbele za Mungu. Lazima kujitahidi kukaa chini na kutengeneza usikivu mbele za Mungu. Wito wowote, ili uweze kuleta manufaa na ili uweze kuwa wa kipekee, ni lazima uhakikishe sikio lako lina uwezo wa kusikia kile Mungu anasema. Sio fahamu zako, sio moyo wako unasema, kile Mungu anasema. Na kati ya vitu ambavyo Mungu anajishughulisha navyo bila kuchoka ni kutuzungumzisha kwa kila hatua tunayoiendea. Kwa kila hatua tunayoiendea. Kuna mahali niliwaambia nikasema Mungu ana uwezo wa kukuambia hata nguo gani uvae. Kwa nini? Kwa sababu anajua asipokuelekeza hauwezi kutembea sawasawa na mapenzi yake. Amen. Nikushukuru sana wewe ambaye umetenga muda wako kujifunza na kupokea kile ambacho Roho Mtakatifu ameachilia asubuhi hii ya leo. Nikutie moyo kusonga mbele, nikuombee baraka za Mungu, ukauone ushindi, ukaione neema ya Mungu kubwa sana kwenye hatua zako za siku hii ya leo. Ukamwone Mungu asiyewapungukia watoto wake, anayewajaliza neema na rehema nyingi, ukaone ushindi kwenye siku yako. Neema ya Mungu isikupungukie, mkono wa Bwana ukakufate wewe na watoto wako. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Best Mwingira. Nikukaribishi tena kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya Morning Power Session siku ya kesho, lakini pia nikukumbushe usisahau kushare, kulike, kushare na ndugu na jamaa. Yamkini yuko mtu ambaye anaweza akasikia ujumbe huu na Mungu akamtoa mahali. Be blessed.